Lakini hatuwezi kumaliza kuleta haya yote tusipodili na hii adui wa nne, ufisadi. Vile Rais Uhuru alisema, kila siku Wakenya wanapoteza bilioni 2 kwa upande wa ufisadi. Bilioni 2, unajua bilioni 1 ni milioni 1,000. Milioni 1,000 mara mbili kila siku, hiyo inavuja. Kwa mwaka mmoja inakuwa milioni 100 mara 700. Hiyo ndio pesa ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Na mimi na hakika tusipomaliza hiyo hatuwezi kuendelea mbele. Naona hao jamaa wananchi wanakuwa na shida mingi zaidi, lakini upande mwingine wao wanatembea na wanajivuna, wanabeba pesa kwa magunia. Anakuja naye ati nakuja Kilifi kufanya harambee ya vikundi ya vijana. Vikundi ya vijana harambee, ameleta shilingi milioni 5. Harambee kwa vikundi vya kina mama milioni 5. Ati gari ya shule, basi ya shule hapande ile milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni 100 kwa harambee, lakini mshahara yake ni milioni 1 na laki 2 peke yake. Hiyo ingine anapata wapi hiyo? Anapata wapi hiyo? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Ni yule mgomba mwenza wake anaitwa sijui Rigathi Gachagua. Unajua Rigathi Gachagua? Eh? Kwanza ndani ya miaka 2 shilingi bilioni 13 imepita kwa akaunti yake. Bilioni 13. Ukimuuliza pesa hiyo unapata wapi, anasema ati yeye anafanya biashara. Biashara aina gani? Hata managing director ya Safaricom hawezi kupata pesa kama hiyo kwa mwaka moja. Unaona vizuri? Hiyo ni pesa ya umma ambayo wameiba. Juzi serikali ilipata shilingi milioni 200 kwa akaunti yake, ikawa frozen, akashtakiwa mahakamani. Serikali ikaleta ushahidi ya kutosha, mahakama ikaamua ya kwamba hiyo pesa ni ya serikali, iwe frozen, irudishwe kwa umma. Sikia kusema hiyo? Sasa mtu kama hiyo anatakana awe makamu wa rais? Aende State House? Aende wapi? Aende wapi? Apelekwe shimo, sio? Apelekwe shimo. Kama hajaingia shimo, aende kule aone. Maana yake mimi nimekaa shimo la miaka 3 na nusu, Shimo la Tewa, na mimi nilikuwa sina hatia. Hawa wana hatia na wako nje hapa wanapiga kelele, wanabweka bweka kama umbwa.